Ni tarehe 18 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Siku nzuri kabisa ni kukaribisha kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadha za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina. Asante kwa kutuchagua, lakini usisahau kupita katika kurasa za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la TOKAZAMANI TV, lakini pia usisahau kubonyeza alama subscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Na moja kwa moja tuanze udukuzi Jumapili ya leo kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Lenyewe habari ambayo imepewa kipaumbele ni siri ya mauaji ya kikatili da ni madai ya msichana kuua mpenzi wake kwa kumchoma moto ndani. Ndugu majirani waeleza alivyoanza harakati, mali za mamilioni zateketea. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika polisi Chadema kwa fukuta mkutano wa kudai katiba wazuiwa, viongozi na wanachama 38 wakamatwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Dr. Mpango akerwa wenyeji Kigoma kudaiwa si raia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili ni polisi 9 mbaroni kwa tuhuma za mauaji ya mwenzao. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Si kila barakoa ni kinga salama. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Tozo mpya za laini ya simu karibuni. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika kwa nini mikoba ya mkononi sio salama kwa afya yako. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 11 wa gazeti la Mwananchi. Jipatie nakala ya gazeti la Mwananchi ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika kurasa za mbele za gazeti hili. Sasa tulitazama gazeti la Mzalendo Jumapili leo ya tarehe 18. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wasomi wawapa faraja wananchi miamala ya simu, wasema zikitumika vizuri watafurahia maendeleo makubwa vijijini na kuwafanya Watanzania kupata huduma bora, mzunguko wa fedha. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mzalendo. Mzalendo limeandika CCM mguu sawa uchaguzi leo. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mzalendo. Lakini pia Mzalendo limeandika bibi majirani wasimulia kifo cha aliyechomwa moto na mpenzi. Dr. Mwinyi amteua jaji mstaafu mwenyekiti baraza la skuli. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mzalendo. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako lenyewe limeandika neema kwa wafanyakazi Stamigold, mafanikio ya uchapakazi wao na mapinduzi katika uzalishaji wa dhahabu yaonekana. Waziri aagiza bodi ya kampuni itenge angalau milioni 50 kwa ajili ya bonus za wafanyakazi kwa mwezi. Ni pale watakapoanza kutumia umeme wa TANESCO utakaookoa zaidi ya milioni 800 zilizokuwa zinatumika kununua mafuta. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika ondoeni vikwazo vinavyokwamisha biashara Tanzania Burundi, Rais Samia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Polisi yazima mkutano wa Chadema Mwanza, washiriki 30 watiwa mbaroni kwa kukaidi amri. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Gazeti la Jamvi la Habari limeandika 10,495 wapatiwa vyeti vya kuzaliwa maonesho Sabasaba. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 6. Katika gazeti la Jamvi la Habari limeandika watoto 981 wapewa ujauzito Kibondo ndani ya miezi 6. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Sasa tulitazame gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, habari iliyopewa kipaumbele ni Kilangi abainisha kiini migogoro ya ardhi, ahimizwa utekelezwaji wa sheria. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Waziri awanoa majaji mahakimu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Hemedi wananchi Konde msipoteze nafasi, habari imeandikwa katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika Jaji Mbaruku ateuliwa kuwa mwenyekiti skuli ya sheria, habari imeandikwa katika ukurasa wa 17 wa gazeti la Zanzibar Leo. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Zanzibar Leo Jumapili leo kwa ukweli na uwazi.
Jipatia nakala yako wa gazeti la Zanzibar Leo usome kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika habari za michezo na burudani, ambapo lenyewe limeandika tukutane saa 10 pale pale Kigoma hamtoki, mzuka wa Yanga kambini balaa, ukuta wote wapanguliwa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Gomez aikomoa Yanga, apanga kikosi cha hasira, asisitiza heshima inarudi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Sans Bucks hakuna mnyonge. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 16 wa gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika kirafiki leo Derby County versus Man United saa 11 jioni Pride Park Stadium. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika gazeti hili, lakini kumbuka gazeti hili limeandika leo Jumapili ligi kuu bara. Hapa imeandikwa ratiba ya mechi mbalimbali zinazochezwa leo katika ligi kuu ya Tanzania bara. Jipatia nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na jicho letu sasa ni katika gazeti la Sports Extra Jumapili. Yenyewe habari ambayo imepewa kipaumbele ni engineer apewa striker Morocco, kocha Ibenge ahusika mwenyewe afunguka ishu ilivyokuwa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sports Extra. Simba yashikwa pabaya na Yanga, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga yaweka rekodi mpya, rekodi gani hiyo? Sports Extra limeandika kwa urefu zaidi. Bocco Simba SC wananidai makombe matatu, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha Nabi afichua siri Yanga haitaja Simba. Ben White Arsenal mambo safi, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini kumbuka gazeti hili leo lina toleo maalum ligi kuu bara 2020 2021. Jipatia nakala yako gazeti la Sports Extra ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Kumbuka ni uhondo, ni uhondo tu. Ninaitwa Shekhani Mzaina na hii ni TOKAZAMANI TV. Ni kushukuru kwa kutuchagua. Usisahau kupita katika kurasa za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la TOKAZAMANI TV.